Lugha sasa, nena kwa lugha mbele za Bwana.
Sendere maha sindiri kiroko.
Ninajua hujajazwa Roho Mtakatifu, lakini unaweza kujazwa leo.
Gendere maha sindiri hotere ma.
Rako mosiriaka shama ndorosizi makorobo masizi mindiriando rosakababo ndirimaka rokobobo sandiria lokorianda rabaka rikabobo ndirianda rikababababaka rokorianda rababa rikabababandorosi rikianda rakabababa lokorianda ramakashako rianda riandi riandorosa rikabababababo
Kina hapo sindiri ma. Gendere hoko tere maha po sirima. Begendere hiroko tere ma andara hapo sirima. Betendere he hondiri hira kadiri hodere maha po sirima. Ikayara hotere hiroko kodere hatindiri moho pandara hapo sirima. Temo sindiri hira kandiri hotere. Vara handiri hiroko kodere maha po sirima. Hote hisandara hisondoro kodere maha tindiri hotere ma.
lianda makama makarobo rikabababo kori
Bete hosete mantere hira kadiri hotere maha po sirima. Handiri hira kadere hodere maha po sirima.
rikababababandori mikisha rianda la makababa rianda rosa indiriando rosa makabababandoro koriandi
Ivindere hiroko serema hantere hira hatere hodere maha po sirima. Hindiri hira hati.
makoriandi ribikisha kabama orianda makoro bombo orianda rimikisha karababa
Andere hiroko serema andiri hira. Isindiri maha kadere hotere mandara hapo sirima.
wi makararararara mako
Indere hira kandiri hiroko kodere maya.
orianda rimikisha ndarama baba orianda rarababa.
Ite hosete mantere bo sindiri hira kadere maya.
Endelea kunena kwa lugha.
Vitima hapo sendere hotere hira kadere hotere mandiri hira.
Hii ni ibada ya Roho Mtakatifu. Hii ni ibada ya Roho Mtakatifu.
Hosete mantere hira katere hiroko dere maya.
Roko roko robosi rikababando rosaka makandiriando rosaka rokoriande ribikishaka rikarababobo shande riandara bobobo rikabababa mandoro rikabababa riando rikarabababa
Babande maha sendere hiro. Ero hindere hiroko sere mandara hiro. Kota sata mantere hira kadere hiroko dere maya. Itemaya ringere hiroko sete mantere hira. Ikara hotere mandiri hira kadere hotere mandiri. Pata hosete mantere hira. Yote maha tendere hiroko dere maya.
rikabababo shaka riandara babobosa rikabababo sanderia
Iposete mantere hiroko dere mandiri. Ipata hasete mantere hiroko dere maya.
yere andarabo shaka babosa kababa ekarabobosaka ekarobobo sanderima oriandarabakasha rokobobo sanderia makoriandiribikishaka oriandaramakababa oriandaribishaka orabashaka
Mahandara hosendere ma. Ipate hosete hosete mandiri hira. Ipara handiri hiroko dere maya. Ipate hitoko hosete mantere hira. Indara hodere mandiri hira. Ipara hatere hosete mantere hira hatere hodere maya. Oh. Ihondere mandere hira kasete hote mantere hira hatere hira mandara hira.
Shama Shama Shama
Ikitandara hotere mahatere.
Shama Elohim Adonai Shama Shama Imba Shama yeah.
Roho Mtakatifu.
Shama oh yeah. Adonai Imba Shama. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tembea kwa watu wawili watatu, wasalimie, waambie Mungu wa matendo makuu ameanza kushuka na atakutendea matendo makuu. Salimia watu hao, salimia watu hao. Haleluya. Kumbuka theme yetu ni church as we, kanisa ni sisi. Kwa hiyo ni vizuri tembee, mwambie umebarikiwa kukuona. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa nguvu. Haleluya, haleluya. Leo tunajifunza somo au kama funguo mojawapo wa Greater Works. Na nitafundisha, lakini somo hili najua litakuwa msaada kwa sababu ni moja ya vitabu ambavyo nategemea viko njiani kutoka. Kwa kuna mambo mengi, lakini Najua Mungu atatusaidia. Engaging thanksgiving habit au habit, tabia ya shukrani ni moja ya funguo ambazo zitakusaidia kuona Mungu wa matendo makuu. Wangapi wanatamani kuona matendo makuu? Nasema wangapi wanatamani kuona matendo makuu? Fungua nami kitabu kile cha Samuel wa pili ule mlango wa 12. Samuel wa pili mlango wa 12 na kuendelea. Samuel wa pili mlango wa 6 mstari wa 12 na kuendelea. Samuel wa pili mlango wa 6 mstari wa 12 na kuendelea. Inafundisha tabia ya shukrani. Nafundisha tabia ya shukrani. Na notice hilo neno tabia. Tabia manake is something that is disciplined, established. Ni tabia ambayo ni tendo ambalo umelijenga kinidhamu. Ndio maana ya tabia. Unaanza kushukuru, lakini unaendelea kushukuru wakati wote. Sio kwamba unashukuru kwa sababu umesikia mahubiri leo. Kuna Wakristo wa jinsi hiyo, akisikia mahubiri ya fungu la 10, saa hiyo anatoa, akihesabu baada ya wiki ya kuhubiria upendo, anakuwa na upendo, hatoi tena fungu la 10. Akisikia tena upendo anakuwa anapenda sana, baada ya mwezi anaacha. Asikia tena ukarimu, anaanza kuwa yeye ndiyo hivyo. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 160, jumla ya neno la Mungu ndiyo kweli. Ni ujumla wake ndio unapata ukamilifu wa ibada ya Kikristo ndani ya maisha yako. Jumla ya neno. Kwa hiyo masomo yote ni ya muhimu, lakini Mungu kwa neema yake amekuwa akiyaleta kivipindi na anajua kwa nini anayaleta. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kisha Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obedi Edom na vitu vyote alivyonavyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Kwa Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hebu sema kwa shangwe. Sasa angalia alivyokuwa analeta sanduku, mstari wa 13. Hata ikawa watu waliochukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua sita, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana. Manake kila hatua sita yeye alikuwa anatoa sadaka, alafu anacheza. Yeye ni mfalme. Kibinadamu ungeona kama hastahili kucheza, lakini yeye ndio alikuwa anaongoza hilo jopo. Biblia inasema akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakaleta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani. Mikali alikuwa mke wa Daudi, mtoto wa Sauli. Akachungulia, angalia mstari wa 16, akamuona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, angalia, akamdharau moyoni mwake. Akamdharau moyoni mwake. Akamdharau moyoni mwake. Na kuombea Mungu akupe neema, usidharau watu wanaoabudu na wanaojenga nidhamu ya kusimama na kushuhudia mbele za Mungu. Useme huyu ni kimbelembele, ni hatari sana. Angalia mstari wa 17. Daudi akaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka za kuteketezwa, mstari wa 18, na sadaka za amani, ndipo sasa akawabarikia watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa nini alibariki baada ya kufanya hayo yote? Sababu alikuwa na uhakika Mungu ameshashuka. Mungu wa matendo makuu anahitaji kutanguliwa na sifa na shukrani. Angalia mstari wa 19. Akawagaia watu mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kila mtu ni nyumbani kwake. Angalia mstari wa 20. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake. Mikali haikutosha. Kumbuka Mikali kule alipokuwa kwenye jengo lile la kifalme, anaona Daudi anarukaruka, yeye yuko kule gorofani, anamchungulia, anamdharau moyoni mwake. Haikutosha pale. Maandiko anasema tena akarudi binti Sauli, akatoka nje mke wake, yani Mikali, aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi na watumishi wake, mfano wa baradhuli, yani kama mtu kichaa anayevyojifunua mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Ingekuwa mtu wa Zanzibar anasoma maneno haya au Mswahili wa Tanga, yangeweza kuleta munyu vizuri. Wanajifanya baradhuli. Wewe unajifanya mtukufu gani wewe, mtukufu gani wewe? Mfalme wewe baradhuli. Wewe unajifanya kimbele mbele, angalia sasa watu wote wanakudharau, sio ni nini? Daudi pengine hajui hata lugha vizuri, akamwambia Mikali, nisikilize mwanangu, mke wangu, nilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako. Means I was favored. Nilipata kibali mbele za baba yako. Baba yako si alikuwa mfalme wewe? Nani alimtoa? Si ni Mungu? Nani aliyenipandisha mimi? Si ni yeye Mungu? Nilikuwa mbele zake na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana na juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Mgeukie mwenzako mwambie, mimi nitacheza mbele za Bwana. Mwambie tena, mwambie mimi siku zote nitakuwa namtukuza yeye. Usiangalie mtu anavyokupima. Ukiwa mbele za Bwana, kaa mbele za Bwana. Haleluya. Sasa angalia anavyomwambia, kisha nitakuwa hafifu nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mwenyewe. Moja ya kitu ambacho pengine nitakisisitiza ni kwamba mtu wa shukrani, mtu wa ibada ya kuabudu na kusifu huwa ana unyenyekevu. Unajua kwa nini anakuwa na unyenyekevu? Kwa sababu akihesabu yale yaliyotokea anagundua ni Mungu. Kwa anaposimama kuanza kumtukuza yeye, watu wote wanaanza kusema wow. Alafu yeye anaenda nyumbani anasema Mungu, yale niliyoyaona ni Mungu. Na ndio maana unaona watu wengine huwa wanatoa hata machozi. Hata sisi wengine tunatoa machozi tu. Sasa unaona kabisa ile sio kazi ya mwanadamu. Halo? Daudi alikuwa mnyenyekevu akasema nitakuwa hafifu.
Nitakuwa mnyonge machoni pangu mwenyewe. Lakini wale vijakazi uliowanena eti kwao ni sitaheshimiwa, hao nitaheshimiwa. Sababu siku zote unapokuwa mbele za Mungu, unaponyenyekea, unapomwabudu yeye, unapomshukuru yeye, badala ya kudharaulika unaanza kuheshimika. Mstari wa 23, basi Mikali, angalia matokeo yake, binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Madhara ya kudharau ibada ya Mungu. Halo? Tunaposema shukrani tuna maana nne. Shukrani ni nini? Shukrani ni tangazo la kutangaza uhalisia ulioyashuhudia, mambo halisia ulioyashuhudia kama uthibitisho kwa watu wengine. Shukrani ni nini? Shukrani ni unasimama kuthibitisha ushuhuda wa mambo uliyoyashuhudia kwenye maisha yako. Unawathibitishia watu, unamthibitishia Mungu, unamwambia Mungu, kwa hakika ni wewe umenitendea haya. Unawaambia watu ni Mungu amenitendea haya. Hello? Thanksgiving is a declaration of facts, things that you have witnessed as a confirmation to others. Shukrani nini? Ni uthibitisho wa neno la Mungu kwamba ni halisi. Unaposhuhudia, unataka watu wafahamu ya kwamba neno la Mungu ni halisi. Na unapofanya namna hiyo, kinachotokea, Mungu anajitwalia utukufu. Na matokeo yake, kwa kuwa Mungu anajitwalia utukufu, ghafla asubuhi yako inatokea. Your new dawn will be experienced. Tunaona Isaya 8:20, Isaya 8:20 anasema, na waende kwa sheria na ushuhuda. Isaya 8:20, waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Yaani kama hawatashuhudia matokeo ya vile neno la Mungu, vile Mungu amewasaidia, hawawezi ona asubuhi. Kwa hiyo shukrani ni kitendo ambacho kinavuta asubuhi yako. Asubuhi manake ghafla unatoka kwenye giza. Yale mambo ambayo yamekutesa miaka mingi huyaoni tena. Haleluya. Kwa hiyo shukrani maana ya tatu ni urithi wetu kama waamini. Namba 4, shukrani pia ni alama ya furaha. Ni alama, ni kitendo cha kuvuta furaha ndani ya wasikilizaji. Unaposhuhudia, kuna watu walikuwa pengine wamepoteza furaha, furaha yao inarudi kutokana na yale mambo ambayo wameyasikia. Namba 5, furaha ni shukrani nini? Shukrani na ibada ya shukrani ni unabii. It is a prophecy. Unapotoa shukrani unatabiri kwamba hiki ambacho kimetokea kwangu kinaweza tokea kwa mtu mwingine. Haleluya. Kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 10, Ufunuo wa Yohana mlango wa 19 mstari wa 10 anasema, kwa maana ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Ushuhuda una tabia ya kujizidisha. Ushuhuda una nguvu ya kujizidisha. Ndio maana wale wanaoshuhudia wataendelea kushuhudia daima.
Wale wasioshuhudia hawawezi kupata tena shuhuda kwa urahisi. Sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu angetamani yeye ajitolee utukufu. Unaposhuhudia hulengi kutukuza Pastor Jesse, ila unalenga kumtukuza Mungu wa Pastor Jesse. Na kwa kufanya hivyo inamrahisishia Pastor Jesse na madhabahu yake watu waendelee kuiamini. Na matokeo yake watu wanaanza kumwabudu huyo Mungu tunayemwabudu sisi sote. Kwa hiyo unapotoa unabii, unapotoa ushuhuda, unatoa unabii. Muona shuhuda mbalimbali tulizosikia hapa. Mtu anasimama anasema niliona mwenzangu kama Kathe alivyoshuhudia kwamba mtu alisimama na akashuhudia juu ya yale ambayo aliyafanya kwa ajili ya ndugu yake, na yeye akasimama. Angalia nini kilichotokea pia kwake. Ushuhuda ni unabii. Kwa mfano, kila ulichosikia hapa kinaweza kuwa sehemu yako. Kama una imani, nyanyua mikono yako juu hivi. Pokea mara 2 mpaka mara 7 chochote utakachojiunganisha katika shuhuda ulizosikia hapa katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kwenye Luka 17 utaona kulikuwa na wakoma 10, mstari wa 11 na kuendelea. Ikawa alikuwa njiani, yani Yesu alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, Luka 17 mstari wa 11. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wale wenye ukoma, kwa sababu hawaruhusiwi kusimama kujiunganisha na watu, ni najis. Wakiwa kule mbali wakapaza sauti yao, wakasema, "E Bwana mkubwa," mstari wa 13, uturehemu. Yesu alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Matendo makuu hayo. Ikawa walipokuwa wakienda wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huko akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka miguuni kwa Yesu akamshukuru. Mstari wa 16. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, kwani hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kwa Mungu tukufu isipokuwa huyu mgeni? Angalia mstari wa 19. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako sio imekuponya, imekuokoa. Unapojifunza tabia ya kushukuru, inavuta double portion anointing, inavuta upako wa kupata mara mbili. Na hicho utakachokipata zaidi baada ya kushukuru, shetani anapambana na wewe, usimshukuru Mungu. Kuanzia leo nakuombea, pata tabia ya kumwabudu na kumtukuza na kumshukuru. Sema haleluya. Angalia Wafilipi 4 anasemaje? Bali kwa kila neno, angalia, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Haja zenu zijulikane. Anasema mnaweza omba, lakini msiache kushukuru. Maombi yasiyo na shukrani, ibada ya kuabudu na kumsifu Mungu, sio rahisi kuona muujiza wa Mungu. Unataka kuona Mungu kwa maombi haya ya siku 21. Mwaka huu unataka kuona Mungu kwenye matendo, Mungu wa matendo makuu na miujiza mikubwa. Jitahidi kuwa kujenga tabia ya kumshukuru yeye. Kitakachotokea utaona ghafla Mungu atakutoa benchi ya nyuma, atakuweka benchi ya mbele. Anasema msijisumbue kwa neno lolote. Kitu unachoweza kufanya, bali katika kila neno Salini na ombeni, lakini msisahau kushukuru. Alafu haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Mungu huwa ajibu mtu asiyejua anachoomba. Sababu anajua hata ukijibiwa hautakumbuka kushukuru. Kwa nini tumeweka tabia ya kuandika? Kwa nini tumeweka tabia ya kuandika kwenye kadi au kwenye karatasi maombi yetu na tunayatumbukiza kwenye box la maombi? Tunataka uwe na conscious, yani ile nia yako ya ndani ikumbuke mambo unayoyaombea. Mimi hapa nimeandika kadi yangu imejaa, nikaitumbukiza kwenye box. Ya pili nikaandika iko hapa, ndio natembea nayo na naiombea. Hii hapa imejaa mbele na nyuma mpaka nikaongeza na namba zingine. Halo? Kwa sababu kila unaposikia shuhuda za watu unatiwa moyo, unasema ngoja nisije nikaomba tu vitu vichips vichips. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Inaruhusiwa bado, kumbuka leo ni siku ya 7. Bado tuna siku 14 mbele yetu. Kwa hiyo ukisikia zile shuhuda, jitahidi na wewe kuandika vizuri. Usiandike hivi vichips vichips. Andika mashuhuda ambayo ikijibiwa wewe mwenyewe una salute, unasema I salute you sir. Bwana mkubwa, mzee wa siku, ninakusalimia katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ni muhimu sana kuandika. Ni muhimu sana kuweka karatasi yako. Ndio maana nasema hapa haja zenu zijulikane na Mungu. Lakini usiache ibada ya shukrani. Usiache ibada ya kumtukuza yeye. Angalia Ufunuo 11 mstari wa 17, anasema hivi: na wale wazee 24 waketio mbele, Ufunuo 11 mstari wa 17. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao, wakaanguka kifudifudi, wakamsujudia Mungu, wakasema tunakushukuru wewe. Hawa wazee 24 usiku na mchana hawachi kusema maneno haya. Wakiinuka tu wanakumbuka, God is too much. Wanainama tena, tunakushukuru Mungu wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko, uliyekuwako, na kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Yaani wakiangalia yale matendo makuu yanayomfanya Mungu kuwepo, wanageuka wanasema uko, you are too much. God, you are too much. Kwa wanainama tena mbele za Mungu, wanamwambia Mungu, ninakushukuru wewe una uwezo mkubwa usio wa kawaida. Haleluya. Mabibi na mabwana, Mungu anataka hicho ndicho kiwe tabia yako. Kwa kadiri Mungu anavyoachilia vitu vizuri kwenye maisha yako, mwaka huu ninaona watu watapewa vitu vizuri vya thamani. Mungu atakupa vitu vizuri. Usiache Mungu. Usijiondoe, usijiondoe kwa Mungu. Endelea kumpenda yeye. Nilipokuwa wakati nimeokoka miaka ile ya kwanza, nilikuwa na tabia ya kusema wakati nilikuwa sina gari, sina nini. Lakini nilikuwa najitabiria nasema kuna wakati nitaendesha gari zuri nikielekea kwenye mkesha. Sasa wakati huo nimeenda, nimetembea na mguu, nimepigwa vumbi, nimefika kwa kanisani, ninaruka ruka na tunapiga makofi, hatuna vyombo, tunamtukuza, tunazunguka duara, tunamuinua Mungu siku kucha, wala sio kwa sababu tumesukumwa na mchungaji. Mchungaji mwenyewe labda hajaokoka. Sisi tuko mkesha, tunamwabudu, tunamtukuza, tunamsifu. Lakini kuna wakati nikisimama kuhubiri nawaambia, kuna nyakati nitapaki gari zuri, halafu nitarudi, nitacheza hivi hivi, nitalala hivi hivi, nitatoka na mavumbi, nitakuwa nayafuta, narudi kwenye gari yangu nzuri, naenda nyumbani. Usijitabiri mambo mabaya. Ni kweli umeona kitu fulani hakijaenda vizuri hapa tu mwanzo mwanzo.
Endelea kuamini huu ni mwaka wa greater works. Lakini jitie moyo kwa Mungu. Mwambie Mungu, unajua utanibariki sana, lakini ibada yangu mimi na wewe haitakoma. Nitakuabudu wewe. Daudi ndicho kilichokuwa kinamsaidia. Daudi alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mfalme, lakini hakuacha kumwabudu yeye. Hello. Hakumwacha. Kwenye Zaburi ya 119 Zaburi ya 55 mstari wa 17, Zaburi ya 55 mstari wa 17, tunaona Daudi alikuwa anaomba mara tatu. Kila siku alikuwa anaomba mara tatu. Daudi alikuwa anaomba sana. Alikuwa anamuita Mungu sana. Kumbuka Daudi alikuwa mfalme. Daudi hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa na pesa. Alikuwa ni tajiri. Lakini maandiko yanatuambia Daudi alikuwa aachi ibada yake ya kumwabudu Mungu na kumtukuza yeye. Alikuwa anamsifu yeye, anamwabudu yeye. Sio tu hivyo, anaomba mara tatu. Anasema jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua. Jioni mara moja, asubuhi mara mbili, adhuhuri mara tatu, nitalalama na kuugua. Watu waliofanikiwa kwenye Biblia ni watu waliojenga nidhamu ya maombi. Sio watu wanaoomba tu wakati wamepata shida. Siku za leo tunaona watu wanaomba sana wakati wamepata shida. Ndio naona ghafla kanisa limejaa. Ukiwaangalia unakuta kwa sababu wanayo shida. Mwaka huu mimi na wewe tujitolee kumwambia Mungu, utatubariki sana kwa matendo makuu, lakini hatutaacha ibada zetu mbele zako. Bwana asifiwe. Angalia, Daudi alikuwa anaomba mara tatu, lakini mtu angalia alikuwa anashukuru mara ngapi? Zaburi ya 119 mstari wa 164. Zaburi ya 119 mstari wa 164. Anasema mara saba kila siku nitakusifu kwa sababu ya hukumu zako za haki. Kila siku mara saba Daudi alikuwa anamsifu Mungu. Kila siku alikuwa anamsifu Mungu. Wiki hii nilikuwa nafuatilia historia za watumishi wa Mungu waliotikisa dunia. Kumbuka si mwaka wa Greater Works, si mwaka wa matendo makuu. Sasa usisome stories za Chakubanga, za mwanamuziki, sijui hiki na kile, na wewe umo message na ukuta wapendo na wenyewe wamo. Umesikia alichosema? Baba yake amesema hivi, mama yake, na wewe uko kwenye mipasho hiyo. Mpendwa, sisi hatuishi na mambo ya dunia hii. Tafuta watu, shuhuda za watu waliotikisa dunia kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Nikakutana na mtu mmoja anaitwa Baba Lola. Baba Lola ndio baba wa kiroho wa Nigeria. Ni mmoja wanayemheshimu kama baba yao wa kiroho. Alizaliwa mwaka 1904, akafa 1959. Baba Lola, Joseph Ayo Baba Lola. Nenda kagogo hilo jina uone mambo ambayo wanamshuhudia, hatari sana. Baba Lola alikuwa na uwezo wa kuomba masaa mini, anaomba masaa 36 non stop. Siku tatu anaomba bila kusimama. Yale anaomba akisema anaanza sasa mpaka siku ya tatu anasema Baba nakushukuru. Oh, asante Yesu. Wewe unaomba tu nusu saa umeshatoa, yani umeshatoa miayo. Mungu akuponye katika jina la Yesu. Anasema Mungu akurehemu katika jina la Yesu. Baba Lola alifika mahali alikuwa anaweza kutembea Malaika wanamuhamisha. Kama alikuwa anaenda siku moja, alikuwa anaendeshwa na dereva wake mzee wa kanisa anaitwa Daniel. Wanamuendesha kwenye gari, gari ikaharibika mahali fulani, nafikiri inaitwa Isoko. Sasa hilo gari ilipoharibika, alikuwa anaenda Lagos kwenda kuhubiri. Akamwambia yule mzee wa kanisa kwamba wakati anaendelea kuitengeneza, akachukua Biblia akasema ngoja nitembee tembee kwa mguu. Huyu jamaa akatengeneza haraka haraka hiyo gari, akaiwasha gari kawaka, akaanza kumfuata. Alivyomfuata, unajua nini? Hakumuona. Alienda kuja kufika Lagos, akamkuta anahubiri. Alihamishwa. Watu wanasema hiyo si ni uchawi. Kasome habari Matendo Mitume, wakati Filipo alipomaliza kumhubiria yule towashi, nini kilitokea? Biblia inasema akahamishwa na Roho Mtakatifu, akatokea mji mwingine anahubiri. Mungu wetu ni Mungu wa greater works. Hayo mambo yanaweza tokea hata sasa. Hello? Baba Lola, rekodi zinaonyesha alihubiri na kuombea watu. Kulitokea uamsho mkubwa sana. Siku moja alimwombea kijana mmoja, alikuwa ameletwa maiti. Yule kijana akafufuka. Kuanzia hapo mwaka 1930 yani uamsho ukashuka kwenye hicho kijiji. Uamsho ambao ulisababisha watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja pale. Kiasi kwamba walirekodi, zile rekodi zinaonyesha wale walioponya ukoma ni mamia, waliopona sijui waliotembea viwete karibia sijui 50. Watu, yani miujiza iliyokuwa inatokea ilikuwa ni mikubwa sana. Story ni nyingi sana Baba Lola, na aliweza kuhubiri kwenye mazingira magumu, lakini bado Mungu aliendelea kuwa pamoja naye. Siku moja akiwa mlimani anaomba, Mungu akamwambia nataka uombe, nenda kakate majani. Akaenda kakata. Akamwambia yaweke kwenye jiwe. Sina yeye alikuwa amekaa kwenye jiwe, yani haya majiwe makubwa ya mlimani. Akamwambia yaweke hapa, akayaweka. Akamwambia omba mpaka haya majani yahamishwe yaende hapa pembeni. Aliomba mpaka jasho likatoka. Likawa kama mfereji wa kuhamisha hayo majani yakaenda upande wa pili. Oh, haleluya. Sasa wakiwa kwenye maombi, nyoka akaja akampandia. Si yuko vichakani kule miaka hiyo. Alipompandia yule nyoka, alipofungua macho akaona nyoka ataka kumpiga. Mungu akamwambia mwache. Akamwacha, akawa anasikia amepanda, baadaye hakumsikia tena. Alipomaliza maombi, akakuta yule nyoka amekauka. Literally nyoka amekauka. Sasa nikiwa nashangaa hiyo miko mingi, nikiwa nashangaa hiyo miujiza ya Joseph Ayo Babalola, nikaangalia siri yake ni nini. Nikakutana na siri yake moja. Alikuwa akipanga maombi ya siku 7 ya kufunga. Anashukuru na kuabudu kwa siku 6. Alafu siku ya 7 ndio anapeleka mahitaji yake. Nikamsalute. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Lakini ndio nikaanza kugundua kwa nini Daudi katika pamoja na mambo mbalimbali aliyomkosea Mungu, lakini moja kitu Daudi kilimjenga mpaka kafika kuacha alama, mpaka akapendeza moyo wa Mungu, ni kwamba alikuwa mwepesi sana kujirudi. Akimkosa Mungu afichi dhambi, anatubu tena, anafunga, anaambia Mungu naomba unisamehe. Pili, alikuwa anamwabudu Mungu kila siku mara 7, anaomba mara 3, lakini anaomba zaidi ya mara 2 yalivyokuwa, anashukuru zaidi ya mara 2 alivyokuwa akiomba. Unataka kuona Mungu wa matendo makuu, Mungu wa greater works, jifunze hii tabia. Na nataka nikwambia maisha yako hayatakuwa ya kawaida katika jina la Yesu.
Kwa nini tunamshukuru Mungu? Moja, unaposhukuru Mungu, kwa nini tunashukuru Mungu? Moja, unapomshukuru Mungu inarudisha heshima kwa Mungu aliyetenda muujiza huo na kuleta majibu. Unaposhukuru Mungu, Mungu anapata heshima yake. Kwenye Wakorintho wa pili ule mlango wa 4 mstari wa 8. Korinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 8 na mstari wa 15 anasema, kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa zaidi, ikiongezwa sana na hao walio wengi, shukurani izidishwe na Mungu atukuzwe. Unaona hiyo? Shukurani izidishwe na Mungu atukuzwe. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunataka wakati shukrani inaongezwa, Mungu anatukuzwa. Kwa hiyo unapokosa tabia ya kumshukuru Mungu, unapoacha tabia ya kumwambia Mungu asante, kinachotokea Mungu atukuzwe. Na ndio maana huwezi endelea kutolewa Mungu kutendea miujiza. Sasa ghafla Mungu anaanza kuona wivu. Kwa nini watu wanaona tu unaneemeka, unatajirika, unafarijika, halafu hawaoni siri yako ni nini? Na kuombea kuanzia leo, mtukuze Mungu katika jina la Yesu. Namba 2, faida ya kushukuru ni mwitikio wa agizo tulioamriwa na Mungu. Unapomshukuru Mungu ni agizo. Zaburi ya 100 mstari wa 4, Zaburi ya 100 mstari wa 4 anasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo no, Wathesalonike ya kwanza mlango wa 5 mstari wa 18, shukuruni sio mnaweza au mkijisikia. Anasema Paulo, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Sema shukuruni. Angalia Zaburi ya 100 mstari wa 4. Angalia kitabu kile cha Zaburi ya 100 mstari wa 4. Biblia inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni. Sio mnaweza kushukuru. Tuko pamoja? Sio mnaweza kushukuru. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Mabibi na mabwana, nataka ujue ya kwamba kushukuru ni lazima, ni agizo. Na kama unampenda Mungu, kama Mungu unampenda, utatii yale anayokuagiza. Na kuanzia leo sitegemei kuona mtoto wangu yote wa kiroho au wale marafiki zangu wanaoniangalia kupitia YouTube na Facebook. Sitegemei kuona utalazimishwa kushukuru, sababu tayari Mungu ameagiza. Kama kweli unampenda Mungu, jitahidi kumwambia Mungu asante. Haleluya. Namba 3, tunaposhukuru kuna kuepusha hiki nilicholisema, kuna muepusha muamini na kushambuliwa na roho ya kiburi ambayo matokeo yake ni kushushwa au kupotea kabisa katika anga. Unaposhukuru inakuepusha na roho inua. Mimi kuna wakati nalia mbele za Mungu, naambia Mungu, mimi ni matokeo tu ya neema yako. Kuna watu wengine ulisikia wakati wa documentary, hata nilipopata nafasi baadhi ya kukutana na wale marafiki zangu waliofanya documentary, nataka wajue kwamba nami ni mwanadamu, lakini neema ya Mungu imenibeba. Nirudi tena na kumwambia Mungu, mimi ni matokeo ya neema yako. Mimi ndio ninajijua. Unajua wakati kama mchungaji kama hivi, watu wanaweza fikiri hata uendagi chooni. Wanaweza fikiri kwamba huwa upambani. Tunapambana tu kama nyie. Isipokuwa kinachotusaidia ni hilo ufahamu. Ile hali ya kujua kwamba hiki ambacho nakifanya, kinaponitokea nifanye nini. Ndio faida ambayo inanisaidia kujua. Sema haleluya. Jitahidi kuzima simu yako. Nimeshasikia kama mara mbili. Haleluya. Ninachotaka kukuambia hapa ni nini? Mtu yeyote asiyeshukuru Mungu, mtu yeyote asiyeshukuru Mungu ana kiburi. Anasema ni mimi nimefanya, ni mimi nimetenda. Na ndio maana nitumie lugha ya zamani, kila mara anakula chobis. Mzee mmoja alikuwa anaombewa na rafiki yangu, nitoa ushuhuda jana pia. Akaenda mara ya kwanza, alitembea na mguu nafikiri kutoka Gongo la Mboto kwenda mpaka kwa rafiki yangu. Pastor mmoja rafiki yangu anaitwa Pastor Kimaro. Akamwombea. Alipomwombea akamwambia, alikuwa hana hata nauli, nakupa hii shilingi 10,000. Hii 10,000 haitaisha. Akambariki kweli kweli. Akaondoka. Yule mzee alikuwa ni engineer, anafanyaga biashara mbalimbali kubwa kubwa, akafilisika. Alipotoka tu hajafika nyumbani, akapigiwa simu na kanisa fulani. Wakamwambia tunataka generator. Alikuwa ni mfanyabiashara pia wa generator, lakini akafilisika. Ya kiasi, ya kiwango hiki na hiki na hiki, wakampa specification. Akakimbia mara moja kwenda kule kwenda nani kule kwenda meli zinakoshushia bandarini. Bahati nzuri akakuta mzigo wa mmoja umeletwa hata hujachukuliwa, wa saizi ile ile ya generator inayohitajikana na lile kanisa. Akashangaa sana. Kwa akaizuia, akasema hii inaichukua. Alipoenda kwenye ile kanisa wakamwambia wala sisi hatukukopi. Wakampa keshi, nafikiri kwa kama milioni, nafikiri kama 60 au zaidi. Ilikuwa hela nyingi. Yeye akaenda kuinunua nafikiri kwa milioni 5. Akawapelekea. Akapata mamilioni mengi sana. Pigie Bwana Yesu makofi nafikiri. Sasa mwambie mwenzako sasa. Baada ya muda, nisikilize. Akapotea yule mzee, akaonekana katika ibada. Mgekee mwenzako mwambie usipotee kwenye ibada. Baada ya siku nyingi akarudi yule mzee amenywea. Akafika kwa mchungaji rafiki yangu Kimaro. Akamwambia akampokea, akamwambia Bwana asifiwe, unaendeleaje? Naendelea tu vizuri ingawa mambo uliponiombea kwa kweli. Akaanza kumshuhudia hivyo alipopata mamilioni na nini na nini. Lakini akamwambia mambo yameharibika tena. Kwa nimeona uje uniombee. Mchungaji kama kawaida akaweka mkono akamwombea. Alipotoka baada ya siku nyingi akapata tenda ya kwenda kutengeneza barabara kule Shinyanga. Alilipa hapo mamilioni ya kueleweka, nafikiri zilikuwa zaidi ya mamilioni si 200 si 300. Akakaa akapotea kwenye ibada. Si kama hata pastor labda alikuwa anakuja lakini anajificha kwa pastor. Baada ya huko mvua ikanyesha. Kila kijenga mambo yanaharibika mpaka akapata hasara. Ile kazi ikamshinda. Akapata hasara. Akasema ngoja niende tena kwenye chanzo. Alipofika mchungaji akamfukuza. Sababu wakati wote alipokuwa anafanikiwa apati fursa ya kurudi kutoa shukrani. Mabibi na mabwana mnaniangalia, na wewe ambao unaniangalia kwa YouTube, ingawa sijui ngoja nikae upande huu ili wajue kwamba ni nidhamu ambayo haipo kwenye swala la media. Ukikabidhiwa kitu ni vizuri uwe na nidhamu, kwa sababu unajua pastor anatembea. Haleluya. Ninachotaka uone hapa nini? Shukurani ilisababisha, kukosa shukrani kulisababisha yule ndugu kurudi chini. Ingawa upako ulikuwa umeshashuka kabisa.
wa kumuinua kwenda juu. Mwisho wa mwaka jana nilishangaa sana. Mke wangu alinipigia simu. Akaniambia kuna vijana wanataka kuja kukuona. Nikamwambia vijana gani? Akasema sitakwambia. Acha, wanataka kukusurprise. Akasema sawa. Nikajua ni vijana wangu hapa hapa pengine na kitu labda wanataka kunishuhudia au nini. Sikuconnect kwa kweli, mimi nikaendelea na mambo yangu na maandalizi. Ghafla nikaona wameingia. Kijana mmoja simfahamu, binti mmoja simkumbuki. Kumbe kijana ametoka Marekani, ni mwanajeshi. Binti simkumbuki. Wakaambia, Pastor, najua utukumbuki, lakini wewe ndio ulitufungishia ndoa yetu. Nikamwambia, nyie mbona siwakumbuki na mimi huwa nawakumbuka wote. Akasema hukutufundisha hata kutufundisha. Sasa sikuwafundisha. Ilikuwa dharura, kuna askofu fulani alikuwa anatakiwa kwenda kufunga ndoa mahali fulani. Akawa akapata dharura. Kwa hiyo ikatokea ya kwamba yule mama mchungaji akaniita mimi kwenda kufungisha hiyo ndoa. Kwa hiyo kimsingi mimi niliwaona kwenye madhabahu, nikaachana nao kwenye madhabahu miaka miwili iliyopita. Lakini wamerudi, nikashangaa zawadi walizozibeba. Zawadi za hela, zawadi za maperfume, zawadi kwa mke wangu, zawadi kwangu. Wanasema tunakuja kukushukuru kwa sababu tuliona baraka ya Mungu toka ulipotufungisha ndoa. Nilitaka kutoa machozi, nikapiga na picha. Nikaenda nyumbani na zile zawadi, maboksi na nini. Tukafungua pale tukafurahia. Nikamwambia mke wangu, katika watu ambao mimi nimefungisha ndoa watu wengi, ni watu nafikiri wawili au watatu waliokuja physically, si kwa ajili ya kutaka maombi, kushukuru kwamba pastor, Mungu alikutumia ukanivusha nikaingia kwenye ndoa. Hello? Hamwezi piga makofi kwa sababu si wengine mko hapa. Lengo langu sio kutaka kujiunganisha ili muweze kuletea zawadi. Hiyo sio lengo langu. Lakini nataka uone nguvu ya shukrani ni kitu cha ajabu sana. Na ndio maana wale watu wanafanikiwa. Angalia mpaka yuko kwenye laina Marekani na akapata, anasema alipata muujiza, akaingia jeshini na ameendelea vizuri. Mungu amemfanikisha. Hello? Mungu ni mwema sana. Unataka kufika mbali, lazima ujishushe, na kushuka kutatokana na ibada yako ya shukrani. Unapoanza kumwambia Mungu ninakushukuru, kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Mimi nalo deni nafanyaga hata kwa baba zangu wa kiroho, lakini bado ndani yangu ninamwambia Mungu nifanye nini. Nafanya hata vitu vingine watu wanasema, wanaweza fikiri kwamba nina labda nina mitego au ni nini. Ninatamani kushukuru ili hata huyu babangu wa kiroho ajue kwamba kwa kweli nina kijana wangu. Lakini usifikiri ni kitu rahisi. Hello? Sio kitu rahisi. Mara ngapi tumeshukuru wazazi wetu? Mara ngapi tumeshukuru destiny helper wetu? Watu ambao walitubeba kwenye mabega yetu wakatufikisha hapo ambapo tumefika. Au ulijifikisha mwenyewe? Hello? Kwa nini hata usimtumie hata ka message kumwambia nakushukuru sana, lile neno lako liniambia mwaka fulani nilipokuwa napitia lilinitia nguvu mpaka leo niko hivi. Sio lazima hela, lakini unapotoa shukrani zako ukaambatanisha na sadaka, kinachotokea Mungu anafanya mambo makubwa. Angalia Warumi 1:21.
Kwa sababu walimjua Mungu. Warumi 1:21. Walimjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru. Walimjua kwa sababu walimjua Mungu, lakini hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao. Kwa nini walipotea? Si kwa sababu kumshukuru Mungu. Mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kuna leo tuna watu wengi wanaishi gizani kwa sababu hawajajenga tabia ya kumwambia Mungu asante. Kila mwaka unapoingia na kutoka, unaingia na kutoka, anaona ni kawaida tu kuingia mwaka mpya. Mwaka jana Mungu aliturehemu tukapita wote salama. Tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa sababu kwa miaka miwili tulipoteza, mwaka ule mwingine tukapoteza Luciana. Mwaka ule ufuata tukapoteza Pasa Wanoga. Mwaka jana nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu tuvushe. Na yani nakwambia zile story tulizokuwa tunazisikia, na zile story tulizokuwa tunasikia, zile story tulizokuwa tunazisikia watu wanapitia. Nilikuwa namchekesha mwanangu Margaret. Tulikuwa tunafanya naye hesabu kila mara, kila weekend, I mean kila wiki, kwa sababu ya kuweka mahesabu sawa ya kanisa, tuwe waaminifu. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana kwenye gari yake au gari yangu, tunawasha air condition. Naona kabisa na mafua sio ya kawaida. Lakini moyoni najitia moyo kwamba tuko hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na leo ndo nacheka nasema, na inawezekana kweli ilikuwa corona, lakini Mungu alimponya, lakini na mimi sikupata hiyo corona kwa jina la Yesu. Tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ninachotaka kukuambia hapa ni kitu gani? Mungu ana namna ambavyo unapomwambia Mungu asante, huwezi kukaa gizani. Au kumtukuza Mungu ndiye Mungu, wala kumshukuru. Matokeo yake ni nini? Walipotea katika uzushi wao. Hautapotea tena mwaka huu katika jina la Yesu. Inasema hautapotea tena katika jina la Yesu. Kuna njia nne unazoshauriwa unapotaka kumshukuru Mungu. Moja, ziko njia nne unazozitumia kumshukuru Mungu. Namba moja, unaweza kusifu na kushukuru na kuabudu. Sorry. Utaiona hiyo Ufunuo 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Unaweza tenga siku. Kuna wakati nakaa hapa madhabahuni katika siku 21. Siku moja nikaa nikasema leo sitaomba haya masaa yote, kwa sababu najitahidi kuomba angalau masaa 7 na kuendelea kila siku. Hii siku nikasema nitaabudu tu. Na mazingira yalikuwa yaruhusu. Mara huyu ameweka kiwimbo chake, wimbo wake ili aombe, yule naye ameweka wimbo wake ili aombe. Maana Mungu ametupa neema, watu wanaomba maombi ya siku 21 anaona karibu kuliko miaka mingine yote. Unakuta watu wamelala hapa wanaomba, wanafunga. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Mungu awatie nguvu. Lakini huwezi kumkataza kwa sababu kila mtu ana kakona kake. Sasa unapoanza kuabudu unasikia wimbo mwingine mzuri kule, lakini huna namna ya masikio ya kuziba. Kwa hiyo unaimba unapotea key, kwa sababu key inavutwa na ule wimbo wa kule. Sio kama unanielewa ninachozungumza. Lakini haikunisumbua, nikaendelea kuimba hizo nyimbo ambazo wengine wanasema mbona ni off key, lakini mradi maneno ninayoyasema yanafika mbele za Mungu. Haleluya. Unaweza tenga. Kama Baba Lola alikuwa anatumia hizo siku kumwabudu na kumtukuza Mungu. Wewe unafikiri unapotanguliza kitu cha Mungu nini kinatokea? Namba mbili, unaweza fanya nini ili kumshukuru na kumtukuza Mungu? Ni kwa kusema maneno yaliyojaa heshima na uhalisia wa mambo aliyokutendea. Utaona maneno mengine yameandikwa kwenye Zaburi ya 136. Zaburi ya 136 utaisoma mwenyewe.
Utaona mtunga Zaburi anataja mambo yaliyowahi kutokea kwenye maisha yake. Siku moja nilikuwa nimekaa kwenye chumba, nilikuwa nimeachiwa na rafiki yangu chumba kama muujiza, kwa sababu yeye alikuwa tumeomba mpaka akaoa huko Zimbabwe. Kwa hiyo mimi nikaachiwa chumba chake. Na mimi nikaona ni muujiza kwa sababu silipi kodi. Lakini nikiwa kwenye chumba siku moja, kitanda changu na nini na kasebule, nimekaa pale nikaanza kumtukuza Mungu. Halafu nikamwambia Mungu, ile saa ni wewe umenipa. Hii socks ni wewe umenipa. Hiki hata hii yani vitu ambavyo wewe unaweza kuona ni vidogo. Wakati nataja hivyo vitu, nguvu ya Mungu ikanifunika, nikaanza kulia. Mungu ninakushukuru. Wewe Mungu amekubariki una nyumba nzuri. Mungu amekubariki una gari nzuri. Mungu amekubariki una mke mzuri. Mungu amekubariki una handsome. Mungu amekubariki una watoto. Mungu amekubariki una kanisa. Mungu amekubariki. Mbona mara zote shetani anakusukuma kuwa mlalamishi? Why can't you stop and reflect for the goodness and mercies of God that God has provided to your life? Kwani usifike mahali ukakumbuka ukaanza kuhesabu yale mambo ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako? Unataka kumwambia Mungu asante, anza kuhesabu. Anza kuhesabu. Ninajua kanisa letu hili ni ajabu sana. Hata kuna wakati najiuliza, mbona hii miujiza haileti watu? Nikagundua Mungu anacholenga wakati mwingine sisi tunafikiri ni kulenga watu waongezeke, lakini Mungu analenga ibada. Mungu analenga ibada. Na mwaka huu Mungu ametuambia church as we. Kanisa ni sisi. Unajua siku moja muombaji mmoja mkubwa alienda mji fulani. Muombaji mmoja nafikiri wa Ghana. Anafahamika. Alipofika huyo mji kuna makanisa watu wanaomjua ni wengi. Wachungaji wana makanisa makubwa. Akaanza kuomba Mungu, ni wapi niende kusali? Mungu akamuelekeza kwenye kanisa fulani kadogo. Akashangaa, kwa nini Mungu usinielekeze huko kwenye haya makanisa makubwa? Akaenda kweli akakuta watu wachache, lakini akaabudu na akabarikiwa sana. Mungu akamwambia, hilo kanisa ulilotoka ndio limeshika huu mji. Alishangaa sana. Hilo kanisa uliloenda wewe unaona ni dogo, sio yale makubwa, hilo dogo limeshika huu mji. Na bali nikueleze kitu kimoja kitakusaidia. Anza kuanzia hapo. Mungu aliyotutendea kama kanisa la CRC. Tuwe watu wa grateful. Tuwe watu wa shukrani. Kwa wingi wetu huu, angalia miujiza inayotendeka. Wengine mpaka wana fix. Wengine mpaka wanatengeneza. Sisi natural blessings of God. Tumpe nini Mungu? Tumwambie nini Mungu kama sio kumwambia Bwana asante? Na kwa neema ya Mungu tukaweka siku moja Jumapili ya kwanza tunaserebuka hapa kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Siku moja tulikuwa tunaabudu hapa. Siku ya Jumatano tulikuwa wakati mwingine tunaabudu. Simesikia ushuhuda mmoja hapa. Anasema sikio nilitokea na hiyo Jumapili hata mimi nilishangaa. Tukaabudu mpaka tukamaliza ibada. Sio formula zetu, ni formula za Mungu. Angalia muujiza mkubwa Mungu aliyotenda. Yeye tumekaa hapa Jumatano, tukaabudu wetu tukaabudu. Kumbe mama amekuja, ana shida yuko kule nyuma. Hajaweza kunyonyesha, hamna maziwa. Siku hiyo hiyo aliguswa hapo wakati tunaabudu. Alipofika nyumbani maziwa yakaanza kutoka. Mpaka leo amefunguliwa kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi. Namba 3, unaposhukuru unashuhudia, unaweza kushuhudia wengine yale Mungu aliyoyatenda. Shuhudia wengine yale Mungu aliyokutendea. Angalia Zaburi ya 100, Zaburi ya 119 mstari wa 111.
Zaburi ya 119 mstari wa 111. Angalia maneno haya ya ajabu. Haleluya. Shuhuda zako nimezifanya kuwa urithi wa milele. Unakumbuka nilisema nini maana shuhuda? Ni urithi wetu. Wangapi wanakumbuka kwenye maana kule? Hili andiko ndio nilikuwa nalikumbuka. Shuhuda zako nimezifanya kuwa urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Ndio maana nilisema shuhuda ni inaleta furaha. Nimezifanya kuwa urithi wangu. Haleluya. Haleluya. Unaposhuhudia wengine unatunza muujiza wako, kwa sababu anasema shuhuda zako nimezifanya kuwa urithi. Mtu yoyote asiyeshuhudia, mtu yoyote asiyetoa shukurani, muujiza wake unapeperuka. Unataka kufanya mazoezi mwaka huu, fanya hivyo, usishuhudie. Utaona jinsi miujiza inavyokuwa inapeperuka. Si unataka kuona kama ili Pastor Jesse analohubiri ni la kweli au la uongo? Usishuhudie, utaona muujiza wako unapeperuka. Si ulisikia haya ushuhuda wa watu mbalimbali wamekuwa wakishuhudia hapa. Waliacha kushukuru, matokeo yake miujiza ikapeperuka. Anasema shuhuda zako nimezifanya kuwa urithi. Unajua maana ya urithi? Maana ni akiba. Unaposhuhudia, shuhuda zako zinakuwa urithi. Namba mbili, unaposhuhudia inaufanya muujiza wako kujizidisha. Unaposhuhudia watu wengine habari ya yale mambo ambayo Mungu amekufanyia, Mungu anachokifanya, ushuhuda wako unajizidisha. Tumeiona hiyo kwenye Ufunuo 19 mstari wa 10b, kwa maana shuhuda za ushuhuda wa Yesu Kristo ni unabii. Lakini unaposhuhudia inakuwezesha kuendelea kufikia asubuhi yako. Tumeona hiyo kwenye Isaya 8:20. Anasema wasiposhuhudia hapana asubuhi. Isaya 8:20. Kwa hiyo unaweza kumwabudu Mungu na kumtukuza, lakini unataka kutumia njia mbalimbali. Usiache kusimama kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu atatenda matendo makuu. Mengine ni makubwa kiasi kwamba unaweza ogopa kushuhudia. Siku ya kwanza tumepewa baraka ile gari ndege ya chini. Nikaenda mjini, nikaenda kuweka vioo vyeusi. Watu wanafikiri niliviweka ili nipate kivuli ndani. Niliweka ili nijifiche. Sasa niliona sistahili mimi kuendesha ndege ya chini kama ile. Mimi kuendesha ndege gari ile nzuri ya luxury kama ile, nikaweka matinted ili watu wasione ni pastor yuko ndani. Lakini baada ya miezi kadhaa nikazoea, kwa na mimi nikaanza shusha, napenda kusalimia watu. Lakini niliona Mungu. Haleluya. Haleluya. Mabibi na mabwana, mwaka huu Mungu atakutendea mambo kama hayo. Usiogope kama mimi nilivyoogopa. Simama waambie watu, acha watu wajue ni Mungu aliyekutendea. Sema haleluya. Namba 4, unaweza toa sadaka ya shukrani. Unaweza toa sadaka ya shukrani. Unaweza toa sadaka ya shukrani. Yeremia 33:11. Yeremia 33 mstari wa 11 anasema hivi: itaisikilizana tena sauti ya furaha, itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Kama kuna kitu kanisa hili mnapaswa kujifunza, unapotoa shukrani Ambatanisha na sadaka. Huyu Yeremia anasema zitakuwa zinasikika sauti mbalimbali za shangwe na furaha nyumbani mwa Bwana, lakini na za watu waletao sadaka ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Mungu anatazamia ulete sadaka pia. Unaweza imba siku hiyo labda hukuwa na sadaka. Unaweza abudu labda siku hiyo hukuwa na sadaka. Unaweza shuhudia siku hiyo una sadaka. Lakini kuna wakati uko kwenye kazi zako, Mungu anakutendea. Mimi kwa hiyo mara nyingi mimi nimefanya. Nasema Mungu, bahasha hizi, hii bahasha ni ya fungu la 10, bahasha hii ni ya mbegu, bahasha hii ni ya shukrani. Ni tabia yangu. Naweza nisisimame, lakini lazima nishukuru Mungu. Natoa na sadaka ya shukrani. Haleluya. Haleluya. Unajua unapotoa sadaka ya shukrani nini kinatokea? Moja, inamwezesha mtoaji kuyafikia na kuingia malango ya Mungu aliyomwandalia. Unapoleta sadaka shukrani mbele za Mungu, unaingia malango ya Bwana. Kwenye Zaburi ya 100 tumeiona ule mstari wa 4. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kusifu na kushukuru. Malangoni mwake kwa kushukuru. Nywani mwake. Unapoingia kwa Bwana na sadaka ya shukrani, Mungu anakuingiza kwenye lango lake. Namba 2, inamfungulia mtoaji fursa ya ukombozi. Angalia Zaburi ya 50. Angalia Zaburi ya 50. Angalia Zaburi ya 50. Angalia Zaburi ya 50. Haleluya. Mstari wa 14. Zaburi ya 50 mstari wa 14. Zaburi ya 50 mstari wa 14. Angalia anasemaje? Mtoleeni Bwana Mungu dhabihu za kushukuru. Alafu anasema mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mstari wa 15. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa. Kwa hiyo unaposhukuru Mungu, Mungu analeta ukombozi. Kwa nini kuna wakati unaita Mungu, unamwambia Mungu nakuomba Mungu, Mungu, utafikiri Mungu yuko Temeke. Kumbe Mungu yuko hapo jirani yako. Kwa nini huoni ukombozi? Ni kwa sababu huna shukrani. Jifunze kuja nyumbani mwa Mungu pia na sadaka ya shukrani. Sema haleluya. Namba 3, unaposhukuru Mungu madhabahuni pake, unapata kibali mbele za wandani wako. Utaiona hiyo kwenye Walawi 22:29. Inakupa kibali Walawi 22:29. Utaisoma mwenyewe. Namba 4, unapoleta sadaka shukrani katika nyumba ya Mungu, inavuta miujiza mingine na kuizidisha. Utaona hiyo, utaiona hiyo kwenye Mathayo 15:36 na Yohana 11:41. Yesu akashukuru, Lazaro akafufuka. Yesu akashukuru, Lazaro akafufuka. Kuna mambo hayafufuki kwa sababu hauna tabia ya shukrani. Unaposhukuru, kinachotokea, Mungu anasababisha shukrani nyingine. Analeta sio tu ukombozi, anazidisha miujiza kwenye maisha yako. Namba mwisho, unapoleta sadaka shukrani, inamrudishia utukufu na heshima aliyesababisha muujiza huo. Utaiona hiyo kwenye Zaburi ya 50:23. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Angalau nilikuwa nimeweka target ya kukufikisha mahali. Wangapi wamebarikiwa na somo hilo la muhimu sana? Lakini bado kuna notes nyingi, tutaona kama Mungu atakavyotusaidia. Lakini angalau wangapi wamejifunza kitu siku ya leo? Wangapi wameona Mungu amewabariki siku ya leo? Simama sasa, nataka tuinue mikono yetu, tumshukuru Mungu. Tumwambie Mungu asante. Haleluya. Haleluya. Chukua sadaka yako. Ikiwezekana weka sadaka mbili. Sadaka uliokuwa umepanga na sadaka ya shukrani. Haleluya. Chukua sadaka zako mbili. Moja mwambie Mungu ninakushukuru. Sadaka nyingine mwambie Mungu wewe umenisaidia. Haleluya. Haleluya. Umeshakuwa tayari na sadaka yako. Umeshakuwa tayari na sadaka yako na shukrani zako. Wangapi wamejifunza kitu siku ya leo? Wateule wote takusanyika mbele. Sasa nataka tuimbe wakati huu. Wateule wote tumekusanyika,
Mbele zake Bwana Mwokozi.
oh, tunaimba. Oh, tunaimba. Oh, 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 tunaimba. Oh. Haya, pazie Mungu sauti yako. Unaweza piga magoti, unaweza kutembea. Mwambie Mungu asante. Lakini anza na toba. Anza na toba. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akurehemu pale ambapo umekuwa sio mtu wa shukrani. Makababobo sandarama. Weka mama mandoro. Weka mama ndorosa. Weka mama ndorosaka. Ere andarabo shakabo sandere. Ore andarabo sandarama kondorosh. Ere andarabo sandarabo sandarama. Ore andarabo sandarama. Ore andarabo sekere andarama mama. Era baba shakararabo sanara. Okororo shekere mandara. Ora Mama mandoro serere makama. Uriana mama. Uriana mama. Baba, ninajua uliyoyatenda kwenye maisha yetu ni mengi. Uliyoyafanya kwenye maisha yetu ni mengi. Kuna mambo makubwa umeyafanya kwenye maisha yetu, lakini tumekuwa sio watu wa shukrani. Baba, ni watu ambao tumejaa kiburi, tumejaa kujiinua, tumejaa Baba kujisifu. Mungu, ninaomba utusamehe. Damu ya Yesu ile inenao mema, ile damu ya Yesu inayonena mema, inene mema kwenye maisha yetu. Tuhurumie Bwana, tusamehe makosa yetu, vile ambavyo tumeacha kukushukuru, vile ambavyo tumeacha kukushukuru. Baba, ninaomba utusamehe, ninaomba utusamehe, ninaomba ututakase. Tunasema tutarudia tena. Baba, jenga tabia ya shukrani. Wale walioko hapa, wale wanaotuangalia, wale wanaotuangalia, wale wanaotuangalia, wale wanaotuangalia, wale wanaotuangalia, katika jina la Yesu. Baba, tunawaombea tabia ya kushukuru. Wale watoto wabatize na roho ya shukrani, wale watu wazima, wale vijana, wale mabinti, wale wake na waume, wale wazee, wajalie na roho ya shukrani. Baba, shukrani zikuendee wewe, mtenda makuu, miujiza na ajabu ni ya kwako wewe, uliyevusha watu mbalimbali. Hii miujiza tuliyoiona ni miujiza isiyo ya kawaida. Baba, umetutembelea na majumba yetu, umetembelea familia zetu, umetembelea kwenye kazi zetu. Wewe ndio ambaye umekuwa ukifanya mambo makubwa. Baba, wewe unaweza, hakuna mwingine kama wewe. Ni nani anaweza lingana na wewe? Wewe ulisababisha Baba tukaoa, ulisababisha wengine wakaolewa, wengine wakapata kazi, wengine ukawaponya, wengine ukawainua, wengine ukawaepusha na mambo mbalimbali mabaya kwenye maisha yao. Mioyo yetu inakutukuza. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa hili na miujiza mbalimbali ambayo umeifanya katika kanisa hili. Tunakushukuru jinsi tulivyo. Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili idadi tuliyoko. Baba, tunakushukuru. Mioyo yetu haikuachi wala haisumbuki, kwa sababu wewe unabaki kuwa Mungu. Oh, tunasema asante. Pokea Bwana sifa. Pokea Baba shukrani. Wewe unastahili Bwana. Wewe unastahili. Baba, tunasema asante. Hata tunapokuja na sadaka zetu Baba, miongoni mwa sadaka tunazokuja nazo ni pamoja na shukrani, tunazileta mbele zako. Tunaomba Baba uzipokee. Baba, ninajua kwamba pale tulipokosea umeturehemu, pale tulipokosea, tulipokutenda dhambi umetusamehe. Na kwa hiyo hata tunapokuja hapa tunaamini wewe Mungu umesimama pamoja nasi na mkono wako haujatupungukia. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu. Amen. Pengine uko hapa hujaokoka na ungependa kuokoka na kupa dakika moja, nyanyua mkono wako. Unataka kuokoka? Unataka kuokoka leo, nyanyua mkono wako juu. Asante. Wale wanataka kuokoka, kimbia hapo mara moja. Kimbia hapo mara moja. Wewe unataka tumpigie Bwana Yesu makofi. Wale wanaokuja kwa Yesu. Kama kuna mtu anataka kuokoka, ungana nao wanaokuja. Kimbia hapo mara moja. Kimbia hapo mara moja. Wewe ambao unaniangalia pia unataka kuokoka, basi utafuatilia sala ambayo nitakwenda kuiongoza hapa katika jina. Jamani, tumshangilie Bwana Yesu na wengine wamsindikize. Msindikize. Ya, niweze kusimama na asiogope akasimama mwenyewe. Haleluya. Biblia inasema kuna shangwe kubwa mtu mmoja akiokoka. Wangapi wanafurahia na huko mbinguni kwa huyu mmoja ambaye amekuja kwa Bwana Yesu. Amen. Fuatiliza maneno haya wewe uliyefika hapa na wewe ambaye unaniangalia, fuatiliza maneno haya kama unataka kuokoka. Sema, Bwana yetu Yesu Kristo, Mimi ni mwenye dhambi. Ninakubali kwamba nimeenda kinyume cha mapenzi yako. Sikustahili hata kusimama mbele hapa. Sikustahili hata kusema sala hii. Lakini nasimama mbele yako kwa moyo wangu wote,
Mimi nasimama mbele yako kwa moyo wangu wote, ninaungama dhambi zangu zote.
ninaungama dhambi zangu zote. Kila dhambi ambayo nimeifanya mbele yako
Kila dhambi nimeifanya mbele yako toka kuzaliwa mpaka leo,
toka kuzaliwa mpaka leo, ninaomba unisamehe.
naomba unisamehe.
Leo hii nikiwa na akili timamu
Leo hii nikiwa na akili timamu na kwa hiari yangu mwenyewe naamua kuokoka, naamua kuokoka.
na kwa hiari yangu mwenyewe ninaamua kuokoka. Ninaamua kuokoka. Umeniponya, umenifungua, lakini ninaamua leo kuokoka
Umeniponya, umenifungua, lakini nimeamua leo kuokoka katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ninakufungulia mlango wangu sasa wa moyo wangu, ninakukaribisha, ingia ndani yangu,
Nafungulia mlango wa moyo wangu, na uingie ndani yangu,
ugeuze maisha yangu, ukayafanye vile unavyoyataka yawe,
ugeuze maisha yangu, ukafanye vile unavyotaka katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu cha watu walioenda jehanamu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili na mimi siku moja niwe miongoni
cha watu wanaoenda jehanamu, uandike jina langu kwa kitabu cha uzima, ili na mimi siku moja niwe miongoni ya watu watakaorithi uzima wa milele katika jina la Yesu.
ya watu watakaorithi uzima wa milele katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu na kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu na kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea dada huyu sana, kwa sababu ni majuzi tu alikuwa anasumbuliwa na nguvu za giza, na ni hapa hapa tukamwombea, nguvu ikamtembelea na akapona. Leo yeye amependeza, amesimama hapa, lakini amesema acha yatoe maisha yake kwako. Ninambariki kwa baraka itokao kwako kama kuhani wako. Kuanzia leo kuwe na ukurasa mpya kwenye maisha yake. Mtendee wema, mlinde na kumpigania. Mbariki maisha yake yakatembee na utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki. Huyu dada tulimwombea japo ilikuwa usiku siku, lakini nafikiri ndio huyu, si ndio? Anaendeleaje? Amepona? Ya, alikuwa anasumbuliwa na mapepo sana. Mama yake amekuja naye? Sasa mama yake alipanda kutoka Rombo kuja, maana alikuwa amekuwa na hali mbaya kama anataka kuchanganyikiwa. Lakini Yesu wiki hii amemponya. Leo nimemwangalia naona alivyopendeza. Nikasema huyu ni Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Basi nyanyua mikono yako sasa na utoe sadaka yako. Toa sadaka yako nzuri mbele za Bwana wakati waimbaji watakuwa naimba, alafu nitakubariki kwa baraka za mwisho.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ndiyo maana leo,
Ninamtukuza.
ndiyo maana leo, oh, ndiyo maana leo,
Ninamtukuza. Ninamtukuza.
ndiyo maana leo
Ninamtukuza.
ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Nitatenda na kukamilisha matendo makuu,
Na hiyo ndio haki yangu mwaka 2020.
na hiyo ndio haki yangu kwa mwaka 2021.
Nitatenda na kukamilisha matendo.
My year of 2021, I'll do and fulfill greater works.
And that is my portion in the year of 2021. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hata kama hujui Kizungu, ninakuambia kufika mwisho wa mwaka utakuwa unakielewa. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi wakati huo utapata pambio moto moto, na wakati huo watu wakiserebuka. Salimia wawili, kumbuka church as we.
Ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza.
Oh, ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza.
Ndiyo maana leo,
Ninamtukuza.
ndiyo maana leo, oh, ndiyo maana leo,
Ninamtukuza. Ninamtukuza.
ndiyo maana leo
Ninamtukuza.
kuabudu
Mfalme wa wafalme,
wafalme.
oh, maelfu na maelfu wanashuka mbele zako wakiimba wimbo mpya, ale ale, maelfu maelfu, oh, na maelfu wanashuka mbele wakiimba wimbo mpya, ale ale ale, maelfu maelfu na maelfu wanashuka mbele zako wakiimba wimbo ale ale haleluya haleluya. Bwana unastahili. Ale ale haleluya ale, maelfu maelfu na maelfu, siku hiyo anashuka mbele wakiimba wimbo mpya, hale ale hale ale, mae haleluya. Bwana haleluya, anashuka mbele wakiimba wimbo mpya, hale ale haleluya, mae na mae, watashuka mbele zako, watapiga na kusujudu mbele zako, waki wimbo mpya, ale
Ale, ale,
maelfu
maelfu
wakiimba wimbo mpya,
ale.
haleluya, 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 Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Hey, hale, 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 hale. Unastahili Bwana kupokea utukufu, mfalme wa wafalme. Ale, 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 haleluya. Hale, ale, ale, haleluya. Ale, hale, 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 hale. Watainama na kusujudu mbele zake wakisema ale, ale. Makabila yote, mataifa yote, tutainama mbele zake na kuimba